The hour. Let's now link up with our reporter, Francis Mtalaki at the Coast to analyze the report earlier where the Jubilee Party will be planning a rally at the coastal region today. But before that, we also want to know, did NASA change their program for their planned rallies at the coastal this weekend, and will they come visiting the area once again? Francis Mtalaki, good to see you this afternoon. Bring us up to date, first of all, with the preparations for Jubilee's planned rally tomorrow.
Well, according to the planned rally that is scheduled at Serani Grounds, we expect that the president and his deputy to arrive tomorrow so that they can be able to speak to some of the supporters that we understand will be coming not only from Mombasa, but the larger coast region that is the 6 counties that are here at the coast region. And the president's message seems to be, one can be able to predict that he will be talking much in terms of land, given by the fact that earlier on from that report that we have been able to show our viewers that Najib Balala spoke extensively in the issue of land, as well as Suleiman Shahbal, who is also one of the Jubilee Brigades here at Mombasa. And it seems the Jubilee Brigade seems to be talking more in terms of land. And when you talk about land here at the coast, this is something that is very contentious, dating back to the historical injustices. And many residents here feel that the government needs to do more in terms of settling the issue of land. But earlier on also, we would understand that the National Super Alliance was expected to be here at the county of Mombasa. But from the reports that we have been getting from the NASA coalition, that they cancelled that rally, probably maybe because the president will be here and the security apparatus could be overwhelmed from the president's in treatment in terms of security. That could be one of the reasons, but you never know in terms of politics what this means in terms of cancelling the tour at the coast. But they say that they will be coming back before we head to the presidential repeat polls that is on 26th of this month. But if you can allow me, Michelle, so that I can speak to one of the residents. We are here at in one of the areas, the local areas here, that at the place that we are standing here, that there are more than 15 acres that are in contention. And when you speak about the matters of land, there is a court order then that is at the court, and they want to react to that court order in regard to what was delivered at the court. Maybe unaweza kuanza kwa majina yako alafu tuambie tu nyinyi swala la ardhi hapa Mombasa mnalichukulia vipi? Tutakushikia tu.
Asante sana. Swala la ardhi hapa imekuwa donda sugu sana, na tumejaribu kuhangaika sana kwenda Nairobi kuchukua mabarua huko, lakini bado hizi barua ni kama hazisaidii, kwa sababu kuna makoti oda tunaletewa. Hata hivi sasa hapa nimeshikilia koti oda ambazo zimesemekana hii shamba itavunjwa, na hizi shamba zimekuwa na koti oda ni shamba 12 ambazo ziko ndani ya koti oda na zitatekana zivunjwe. Sasa tuko hapa kwa sababu ya kupinga mambo kama hayo. Iwapo president atakuja, tunatazamia kuja kwake, na akija atuone sisi wenyewe na tuweze kuzungumza na yeye, na hatimaye ahakikishe hiyo atazungumza mwenyewe kwamba hiyo mambo ya koti oda achane nayo, na yule mwenye anajiita ni tajiri wa hiyo shamba afadhali arudi kwa serikali, atazungumza serikali. Sisi tunangojea majibu kwa serikali. Kama serikali ameongea nao vipi, sisi tutaelewana na wao.
Na labda nikuulize kwa mtazamo wako wewe kama Mkenya, serikali ya Jubilee imekuwa kwa miaka 4 na zaidi. Wewe unahisi kwamba katika swala la ardhi hapa Mombasa wameweza kulitatua jinsi inavyostahili?
Swala la ardhi hapa pwani wamejaribu, lakini kulingana na eneo la Kisauni hapa, Kisauni and Nyali hakuja kuwa na kupewa na hati miliki hapa, kwa sababu kila tukitaka kuenda huko kuna watu wengine wanatuzuia. Kuna mambo mengi hapa Mombasa, hususan hao ambao kuna sasa kumetokea makundi mengi ambao kila mtu anasema anajua hii mambo ya masuala ya ardhi, lakini after hii ni nino hii uchaguzi ukiisha, bado swala hilo la ardhi bado tunaachiwa sisi tu. Hata sisi wenyewe wananchi ndio tumejaribu kujiunga, tukaunda kikundi chetu Kisauni and Nyali Squatters, na kaweze kujitetea sisi wenyewe kuenda Nairobi kuzunguka huku na huku, lakini stili bado hali ni ile ile mbaya tu. Bila shaka natumaini ni kwa sababu hatujapata nafasi ya kumuona Mheshimiwa Rais.
Hii swala la shamba, bila shaka tukiona Mheshimiwa Rais, yeye naona ndio mwisho anaweza kuongea na akamaliza na hii mambo ya shamba zote za Kisauni.
Well, there you have it from the residents here at Mombasa, basically speaking with regard to the issue of land. And it seems that the political class here, when they are coming down here the coast, they will be talking more in terms of this issue that is land. And the new National Super Alliance has been categorical that they have a solution for this by revisiting the TJRC report. But the Jubilee side, on the other hand, they're saying that we need to forget the TJRC so that we can be able to issue title deeds, and they think that that is the only way that can be able to solve the issue of squatters. As you heard from the gentleman that's saying that most of the residents around here are still squatters and they have lived here for quite a long time.